Your referee, Howard Foster. And now, your referee, Howard Foster.
Katika kuunga mkono juhudi za Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kutangaza na kukuza utalii ndani ya taifa la Tanzania, tumeona kampuni ya HB SAC Boxing wao wameweza kuandaa pambano kubwa ambalo wameliita Royal Tour Boxing kanda ya Ziwa. Na mapambano ya Royal Tour yanatarajia kufanyika Septemba 30 mwaka huu katika jiji la Mwanza, na pambano hili litapigwa pale ukumbi wa Rock City Mall. Yes. Kupitia promota wa pambano hilo Hassan Kabucha, yeye alisema kwamba wameweza kuandaa mtanange huo kwa lengo la kutangaza utalii, hasa hasa katika kuhamasisha mchezo wa masumbwi kanda ya Ziwa na kuweza kutengeneza uzalendo kwa baadhi ya Watanzania ili waweze kuona namna ambavyo wanathamini mchezo wa masumbwi, lakini pia kuona kwamba kuna fursa huku kwenye mchezo wa masumbwi. Na bondia ambaye amepewa tiketi ya kuwa main card kwenye Royal Tour Boxing pale kanda ya Ziwa ni Fadhili Majiha, unaweza kumuita Stopper. Yeye amepata nafasi ya kuweza kupanda ulingoni dhidi ya bondia Renz Rosia, raia wa kutoka pale Filipino, na mkanda ambao atawania ni mkanda wa Universal Boxing Organization, nazungumzia mkanda wa UBO. Sasa kuelekea kwenye pambano hili, mambo mengi yamezungumzwa na kila kitu kimekaa sawa. Maandalizi na mpinzani wa Majiha ameshaingia nchini mpaka hivi sasa anavyozungumza, mwamba ameshafika katika jiji la Mwanza kusubiri mtanange ambao utapigwa tarehe 30 ya Septemba mwaka huu 2023 dhidi ya Mtanzania Majiha. Fadhili Majiha ni moja kati ya mabondia ambao wanatajwa kwamba ni namba moja katika taifa la Tanzania kutokana na hadhi aliyokuwa nayo mpaka hivi sasa. Ni moja kati ya mabondia ambao wanafanya vizuri, na kwenye dashboard yake anaonekana ni bondia ambaye ana nyota 3 mpaka hivi sasa kwenye division ya Superfly, akiwa anashika nafasi ya 21 kidunia kati ya mabondia 753, wakati huo Tanzania akishika nafasi ya kwanza kati ya mabondia 30. Yes, anaingia kwenye pambano hili dhidi ya Mfilipino akiwa na rekodi ya kuwa na jumla ya mapambano 48 mpaka hivi sasa anayo kibindoni, wakati huo akiwa ameshinda mapambano 30, amepoteza 14 na kutoa sare mapambano 4, wakati huo akiwa na jumla ya raundi 295 kabla ya kwenda kumvaa Mfilipino, kijana ambaye ana umri wa miaka 30, Mtanzania ambaye anapiga style ya Orthodox. Huyu ni moja kati ya mabondia ambao watu wakawa wanashangaa imekuwaje ana rekodi kubwa, watu wanamzungumzia ameshika nafasi ya kwanza na vitu kama vile, rekodi zake zikoje na imekuwaje amekuwa juu ghafla kama watu hawamfahamu kwa uzuri. Huyu ni moja kati ya mabondia ambao wamepata nafasi ya kucheza mapambano mengi tu katika taifa la Tanzania, lakini pia ni bondia ambaye amecheza mapambano mengi nje ya taifa la Tanzania. Yapo ambayo alipoteza, lakini pia yapo ambayo aliweza kufanya vizuri. Kariya yake ya boxing alianza mwaka 2008. Huyu ndio aliingia rasmi kwenye mchezo wa ngumi za kulipwa, na pambano lake la kwanza alicheza ilikuwa mwezi wa 5, nakumbuka tarehe 24 dhidi ya bondia Ramazan Kumbele, pambano ambalo lilipigwa Travel Time Hotel Dar es Salaam. Pambano hili aliweza kushinda kwa ushindi wa point, lakini pia mwaka huo huo 2008 aliweza kupata nafasi ya kupanda ulingoni kwenye jumla ya mapambano 4. Huyu amecheza na bondia Shaban Zangu, pambano ambalo lilipigwa Sabasaba, alishinda huo huo mwaka 2018. Yes, kwa hiyo ni bondia ambaye ana rekodi zake za ndani ya nchi lakini pia nje ya taifa la Tanzania. Kwenye haya mapambano 48, Fadhili Majiha amepata nafasi ya kucheza mapambano ya nje ya nchi takriban mapambano 17, na kwenye haya mapambano 17 ambayo amecheza nje ya taifa la Tanzania ameweza kucheza katika mataifa 9. Fadhili Majiha kwa mara ya kwanza tangu aanze kariya yake ya boxing mwaka 2008, 2009 alipata nafasi ya kupanda ulingoni Afrika ya Kusini, pambano ambalo alienda kuwania ubingwa wa WBO Africa Bantam. Pambano hili aliweza kupoteza kwa kupigwa KO. Kwa hiyo alicheza Afrika ya Kusini, amepata nafasi ya kucheza katika taifa la Uganda, amecheza Indonesia, amecheza Ufilipino, amecheza Thailand, amecheza DR Congo, pambano lake ambalo alipata nafasi ya kupanda ulingoni mwaka 2016. Lakini pia amecheza Nairobi pale nchini Kenya, amecheza Singapore, amecheza Gabon, amecheza Uingereza, lakini pia ni bondia ambaye alipata nafasi ya kucheza pale Cotai Arena Venetian Resort, pambano ambalo lilipigwa pale Macau. Kwa hiyo ni bondia ambaye amepata nafasi ya kuweza kucheza mapambano kadhaa nje ya ardhi ya Tanzania, na kuna Mapambano ambayo amepata nafasi ya kupata matokeo ya ushindi. Kwa mfano, Afrika Kusini aliweza kupata nafasi ya kucheza jumla ya mapambano mawili, ambapo pambano la kwanza lilikuwa mwaka 2009, alipoteza pambano hili dhidi ya bondia Vusi Marangi, lakini pia akapata nafasi ya kupanda ulingoni pale Afrika Kusini, pambano lake la mwaka 2018 dhidi ya bondia Rofril Nemushungwa, pambano ambalo aliweza kushinda kwa ushindi wa point. Kati ya mataifa haya yote 9 ambayo nimekutajia, ambayo Fadhili Majiha amepata nafasi ya kupanda ulingoni, nchi ambayo amecheza mapambano mengi zaidi ni Uingereza, ambapo amepata nafasi ya kucheza jumla ya mapambano matano katika ardhi ya Uingereza. Kati ya haya matano amepoteza manne na kushinda pambano moja, na hili pambano ambalo ameshinda ni lile ambalo alicheza mwaka 2021 tarehe 25 mwezi wa 12 dhidi ya Hev Han, pambano ambalo linampa nafasi kubwa ya kuweza kumsimanga Hassan Mwakinyo kutokana na matokeo ambayo aliweza kuyapata. Pambano hili alipata matokeo ya technical knockout. Sasa watu wanalichukua hili pambano na lile la Hassan Mwakinyo dhidi ya Liam Smith. Kwa hiyo wanampa nafasi kubwa sana Fadhili Majiha baada ya kupata matokeo mazuri siku hizi za usoni katika taifa la Uingereza. Na rekodi ndio hiyo ya Fadhili Majiha kwenye division ya Superfly, bondia ambaye ana nyota 3 mpaka hivi sasa, huku akishika nafasi ya kwanza katika taifa la Tanzania kati ya mabondia 30, wakati huo kidunia anashika nafasi ya 21 kati ya mabondia 753. Wakati huo mpinzani wake ambaye anakuja kukutana naye huyu Mfilipino ni bondia ambaye mwenye nyota 1.5, anashika nafasi ya 13 katika taifa la Philip nchini kwao, anashika nafasi ya 13 nchini kwao kati ya mabondia 81, wakati wa kidunia yuko nafasi ya 99 kati ya mabondia 753. Tunazungumzia division ya Superfly, wakati huo akiwa na jumla ya mapambano 29, akiwa ameshinda 17, amepoteza 10 na kutoa sare mapambano mawili. Huyu ni bingwa wa World Boxing Council, nazungumzia WBC. Fadhili Majiha anaingia kwenye pambano hili dhidi ya Mfilipino kuwania ubingwa wa Universal Boxing Organization World Bantam kwa mwaka huu 2023. Linakuwa pambano lake la pili, ambapo pambano lake la kwanza alipata nafasi ya kucheza katika ardhi ya Tanzania dhidi ya Jamal Kunoga, pambano ambalo lilipigwa katika ukumbi wa Mlimani City Dar es Salaam lile la tarehe 30 ya mwezi wa 6 mwaka 2023, na kwenye pambano hili Majiha aliweza kushinda kwa ushindi wa point. Kwa anaenda kukutana na Mfilipino huyu Rosia akiwa na rekodi ya kuweza kupata matokeo ya ushindi kwenye mchezo wake wa mwisho, lakini pia anaenda kukutana na chuma ambacho kimedraw pambano lake ambalo alipata nafasi ya kucheza pale China, na mzungumzia huyu mpinzani wa Majiha. Rekodi ndio hizo za Fadhili Majiha. Kwa wale ambao walikuwa hawamfahamu, nadhani utakuwa umepata picha sasa kuelekea kwenye mchezo huu dhidi ya Mfilipino ambaye ameshatinga katika taifa la Tanzania. Una neno gani kwa Fadhili Majiha, bingwa nambari 1 kwenye division ya Superfly nchini Tanzania? Tukutane hapo kwenye comment.
Your referee, Howard Foster. And now, your referee, Howard Foster.